Tulipata msaada wa mfuko wa jimbo kwa viti vya ofisi 27 kwa walimu. Msaada huu umetusaidia sana kupunguza upungufu tuliokuwa nao wa viti vya walimu, kwa sababu ilikuwa inapelekea viti sasa, wakati mwingine mwalimu akichukua vile vya wanafunzi akiweka ofisini, mwanafunzi naye anakuja kuchukua kiti cha mwalimu. Ilikuwa natoa karaa kidogo kwa walimu, lakini sasa hivi asilimia kubwa ya walimu kila mmoja ana viti. Imepunguza kwa kiwango kikubwa sana swala la viti kwa walimu. Tunashukuru sana kwa mfuko huu wa jimbo, uendelee kutusaidia na changamoto zingine ambazo tunazo hapa.
Wa uongozi wa Mheshimiwa mbunge madarakani, mengi tumeyafanya, lakini kikubwa ninapenda kumshukuru kwa sababu tukiingia kwa ujumla wake sisi kwa katika kata ya Makurumla inaweza ikawa tunatekeleza miradi ya zaidi ya bilioni 21 ya miradi hii ya maendeleo. Kwanza tuna mradi mkubwa wa barabara ambao kupitia DMDP barabara yetu hii kubwa ambapo yenye thamani ya shilingi bilioni 18.2, ambapo barabara hii imeanzia kata Mabibo pale NIT ikapita kwetu Makurumla ikaungana na wenzetu wa kata Mzimuni manispaa ya Kinondoni. Lakini pia kupitia DMDP 3, moja kati ya kipaumbele cha Mheshimiwa mbunge ndani ya kata yetu na jimbo letu hili la Ubungo kwa ujumla ilikuwa ni kuhakikisha tunajenga mifereji ya kisasa katika kata za jimbo letu la Ubungo. Moja ya maeneo ambayo yalikuwa korofi ni maeneo haya, huu mfereji ambao unauona hapa. Mfereji huu umekuwa kero, unapokea maji mengi sana kutoka maji yanayomwaga kutoka barabara kuu ya Morogoro, lakini pia na kutoka katika sehemu kubwa ya makazi ya watu, na huu mtaa ilikuwa unafunikwa eneo kubwa na maji. Lakini sasa baada ya kufikisha kilio hiki kwa Mheshimiwa mbunge, tukaenda pia akatoa maelekezo, nikaenda nikaona wataalamu wa DMDP wakatuelekeza namna ya kufanya, nikafanya kikao na Mheshimiwa Lioto, diwani wa Mzimuni manispaa ya Kinondoni. Kikao hiki cha pamoja tukaenda tukapata mawazo ya wananchi, then baada ya hapo tukaenda tukawaomba DMDP, lakini na pia juhudi binafsi za waheshimiwa wabunge wetu hasa Profesa Kitila ambapo yeye aliweza kutia nguvu. Lakini eneo jingine, Mheshimiwa mbunge kupitia fedha za jimbo za kila barabara aliweka fedha pale yake ya jimbo ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais katika kila jimbo shilingi milioni 150. Tunajenga kilomita 1 ya lami kwa kiwango cha changalawe na kuweka mifereji ya kisasa katika daraja hiyo ya Mwinyi ambapo unaunganika na mto Mwinyi. Sasa hii kwetu ni mafanikio makubwa, kazi kubwa inafanywa na saizi mkandarasi yuko saiti anaendelea na kazi. Lakini eneo jingine kwa upande wa sekta ya elimu, Mheshimiwa mbunge tumekuwa tukishirikiana kwa kiasi kikubwa. Yeye binafsi aliweka nguvu kubwa ambapo baada tu ya kuchaguliwa kulikuwa kuna uhitaji wa samani za walimu, hawana vikalio. Tukaungana nguvu tukanunua viti vyenye thamani ya zaidi ya milioni 3 ambapo tukawapa walimu wetu wa shule ya sekondari ya Makurumla. Lakini ukiachia hiyo, Mheshimiwa mbunge pia kupitia mfuko wa jimbo amekuwa akiitendea haki kwa kweli jimbo letu, ambapo nesi kwa upande wa kata ya Makurumla tumeweza kupata katika sehemu ya uwezeshaji, kuna kikundi cha wanawake Mshikamano, ni sehemu ya kikundi kilichonufaika na misaada ya mbunge kwa kupewa vyerehani 5. Kwangu nitaendelea kumuona Profesa Kitila Mkumbo ni mbunge bora Tanzania ambaye wakati wote anapatikana jimboni licha ya majukumu ya kibunge, lakini na wakati wote wananchi wa kwetu wanaweza kumfikia na kutatua shida zao. Ni nani kama Kitila? Ni nani kama Samia Suluhu Hassan? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tanzania oye! Kazi iendelee.